Naam, salamu alaikum na habari za wakati huu mwanamichezo popote pale ulipo, bila shaka hujambo, nami nikualike kwa kusema karibu sana Alhamis leo ya tarehe 22 Oktoba mwaka huu. Nikukumbushe tu kwamba leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Charles Hilary Mkangwa, tuseme happy birthday kwake, gwiji huyu wa habari nchini Tanzania, lakini pia alizunguka zunguka kwenye vyombo kadha wa kadha akipita kule DW, BBC na katika vyombo vingine vya habari. Leo amezaliwa. Kama na wewe mtazamaji umezaliwa siku na tarehe kama ya leo, basi umezaliwa na Charles Hilary. Ni saa 3:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda kukupeleka moja kwa moja kwenye kipyenga cha mwisho kuangazia mambo kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye raundi ya 7 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini pia leo watani wa jadi Simba na Yanga zote zilikuwa viwanjani. Simba akicheza kule Sumbawanga mkoani Rukwa, wakati Yanga akicheza katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kuna matukio kede kede yamejitokeza ambayo yana ukakasi mkubwa sana. Yote tunayatazama leo na kukutoa ukakasi. Naye kualika mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini siko peke yangu, niko sako kwa bako na pilato wangu OsmanKazi, ama niko naye sanjari kabisa. Ukimwona Kobe ameinama, pasi na shaka wanasema yupo kwenye tafakuri jadidi kabisa, ama yupo kwenye tafakari ya kina kweli kweli. OsmanKazi,
Leo nawakumbuka walimu wangu wawili.
leo nawakumbuka walimu wako wawili,
Walimu wangu wawili, mmoja Mwalimu Shaibu na mwingine Mwalimu Magige, lakini bila kuwasahau Mwalimu Walala.
Shaibu na Magige. Mbona umeanza katika huzuni kubwa mzee wangu?
Twende taratibu, twende taratibu, nitakuja huko.
Sawa.
Na Mwalimu Ngoi. Leo bwana, wakati najiandaa kuingia kwenye kipindi, nimewakumbuka sana hao walimu.
Nini kimekupelekea wakumbuke walimu wako?
Kilichonipeleka, nilikuwa napitia page yetu ya Insta ya Kipenga cha Mwisho,
Ya Instagram ya Kipyenga cha Mwisho, ndio.
nikaona kwenye darasa kweli kuna kuwepo na wanafunzi kuanzia 25 hadi 50 hadi 60 sehemu nyingine, lakini unapotolewa mtihani kuna yule anayeshika nafasi ya kwanza na yule anayeshika nafasi ya mwisho, wote wanasomeshwa somo moja.
Ndio. Ya mwisho. Na mwalimu somo moja, na pengine mwalimu ni yule yule mmoja.
Sasa wakati napitia page ya Insta nikaona comment ya mheshimiwa mmoja, jina yake kidogo imenitoka.
Miongoni mwa watu ambao wanafuatilia Kipyenga cha Mwisho na ameperuzi kwenye peji yetu.
Yes. Kuna dada mmoja anaitwa Agnes alipost clip tukiwa tunachambua wiki iliyopita.
Ndio.
Nilipenda sana ile post yake, nikapata interest ya kupitia zile clip.
Zile comments.
Sasa kupitia nikaja nikasoma comment ya huyo mheshimiwa mmoja alichokiandika, OsmanKazi hana lolote. Wakati alipokuwa anachezesha, kwani alikuwa hakosei? Kazi yake sasa hivi kuwakosoa wenzake.
Wenzake. Ndio.
Nikachukua ile comment nikaimeza, nikasema huyu anapotoka.
Sawa sawa.
Anafanyaje?
Anapotoka.
Anapotoka, anapotea. Nia yangu asipotee, tumrudishe kwenye mstari.
Sawa.
Ndio kazi ya Kipenga cha Mwisho.
Ndio, ndio.
Unapoanza kupotea, sisi tunakurudisha kwenye mstari.
Kwenye mstari.
Sawa? Wakati mimi nachezesha, nilikuwa nafanya makosa mengi tu makubwa, sikatai, lakini nilikuwa nikikosolewa.
Makubwa. Ndio. Sawa sawa.
Bahati mbaya hapakuwepo na Kipenga cha Mwisho enzi hizo, hapakuwepo na Azam TV wakati ule.
Wakati ule.
Vitu hivi vilikuwa wanaoviona uwanjani ndio wameviona, kwenye TV vilikuwa havionekani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini sasa hivi dunia imeendelea, sawa. Kwa hiyo mwanangu Abdul Hakim ana miaka 3 na miezi 6, miezi 5. Sasa hivi yeye anatumia smartphone.
Abdul Hakim.
Miaka 3 na miezi 5 anatumia smartphone. Mimi nilianza kutumia smartphone, simu, nikiwa na umri wa karibia miaka 25. Kwa hiyo dunia inaenda ikibadilika.
Inabadilika.
Sasa nachotaka kumfahamisha mheshimiwa kwamba kama mtu anafanya kosa atakosolewa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo yeye Akitaka ajifunze, asipotaka awaachie wanaojifunza wajifunze.
Kupitia kipyenga cha mwisho
Nia yetu tupate kilicho bora.
bora.
Sisi hapa hatuko kiushabiki, tuko kwa mujibu wa sheria za soka.
Sawa sawa. Hii imekufanya wakumbuke Mwalimu Magige na mwenzake.
Mwalimu Magige, Mwalimu Ngoi, Mama Ngoi, Mama Mwalimu Shaibu na Mama Walala, wote nimewakumbuka.
Wote mwakumbuka.
Mimi nilikuwa kipenzi chao, ingawa nilikuwa nafanyaga sana makosa.
Hakuna mwalimu wa taaluma hapo katika walimu uliowakumbuka? Maana hawa walimu wanachukiwa sana na wanafunzi.
Mwalimu wa taaluma nilikuwa nikiishi naye
Alikuwa yumo katika wale wataja?
hayumo, anaitwa Muhammad Shafi Osman Kazi,
Hayumo eh? Ah.
Mzee Kazi. Yeye alikuwa mwalimu wa taaluma.
Mzee Kazi huyo. Kwa mwalimu wa taaluma. Eh bana, tuendelee kwenye kipenga cha mwisho leo. Tunaanzia kwa wagosi wa kaya eh?
Niwashukuru sana walimu wangu kwa kunifikisha hapa nilipo.
Ah, wamechangia eh?
No, no, no.
Eh bana, naona unaanzia nyumbani leo.
3-0 si mchezo. 3-0 si mchezo.
Wagosi wa kaya kama wameanza ligi hivi.
3-0 si mchezo. Excellent decision kutoka mwamuzi msaidizi namba 1.
Ndio.
Dakika ya 51 ya mchezo, wakati Costa akiwa anaongoza goli 2-0, shambulizi hili lilikuwa linaelekea kwenye lango la Coastal Union.
50 na ndio. Sawa.
Angalia alichokiamua. Kamata offside vizuri kabisa. Sawa. Very tight offside, lakini ameikamata. Angalia hapo. Huwa tu yes, walikuwa wanashambulia.
Coast ndio walikuwa wanashambulia, sio kwamba walikuwa wanashambuliwa.
Sawa? Imekuja mstari wa offside hapo.
Ndio.
Unamwona kabisa defender wa kwanza
Wa Biashara United.
wa Biashara ni goalkeeper, wa pili ni huyo hapa yuko juu ya mstari. Sawa?
Nahisi nadhani ni Abdul Majid Mangalo huyo.
Bila shaka, yeah. Si ndo captain?
Amevaa na kitambaa. Ndio, ndio.
Yeah, ndo captain, yeah, ndo yeye.
Abdul Majid Mangalo.
Kwa hiyo mshambuliaji wa Coast ambaye anapokea mpira tayari alishakuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani. Kwa hiyo alihukumiwa vizuri.
Ule mpira ulijaa kwenye wavu wakati unapigwa.
Yeah, uko ndani ya goli hapo.
Angalia kipa anavyoshangaa.
Hana la kufanya hapo chef. Sawa. Hii hapa ngoja nikupelekee taratibu. Sawa. Umeona? Umeingia ndani. Haujatoka nje, umeingia ndani. Ndugu yangu Mboka yuko makini sana.
Ni mtu makini. Atafika mbali sana. Yule bwana ni mwadilifu.
Yeye ndo anatufanya turinge sisi kwenye kipenga cha mwisho.
Sawa sawa.
Twende Sheikh.
Kwa hiyo unataka kumsifu mpigaji eh?
No, na hapo nimemsifu nani? Mwamuzi msaidizi namba 1 kwamba alikuwa makini na kazi yake.
Mwamuzi, msaidizi.
Tukija goli la tatu.
Ndio.
Kuna foul? Kuna foul?
Hakuna faul.
Hakuna foul.
Hakuna faul.
Goli zuri hilo pia.
Hakuna faul iliyofanyika.
Sawa. Ilikuwa inasemekana kwamba Mangalo alisukumwa hapa, lakini sioni impact ya push. Hii ni push ya kimchezo kabisa hii. Umeona? Amempa mwili kidogo.
Ni mfungaji wa magoli mawili huyo, nadhani ni Raidhan Hafiz.
Alifunga magoli mawili Ya kwanza na ya tatu.
Alifunga magoli mawili kwenye huo mchezo. Goli la kwanza na la tatu.
Aha, okay, okay. Hongera kwake.
Coast walitakata sana katika hii mechi.
Ma assistant referee kwenye mechi hii walifanya kazi nzuri.
Waamuzi wasaidizi. Kwa nini unawasifia?
Angalia na hii. Angalia na hii hapa. Shuti inapigwa. Unamwona kuna mchezaji yuko kwenye offside position wa Biashara huyo hapa.
Yuko kwenye offside position, ndio, ndio. Namuona.
Lakini mbele yake kuna defender wa Coastal Union.
Wa Coastal Union, ndio.
Sawa. Mbele yake yupo
Yuko wa Biashara na wa Coast.
ametuliza, kapiga, bahati mbaya imegonga post, imetoka nje.
Imetoka nje.
Ingekuwa zile za kawaida kawaida, huyu alivyotuliza mpira
Angesema ni offside.
Tayari ameshaotea. Lakini ma-assistant referee wa mechi wote wawili walifanya kazi nzuri.
Lakini na kwa faida pengine ya mtazamaji tumpe faida. Kwa nini hakuwa kwenye offside position aliyeshika mpira, licha ya kwamba ambaye hakushika mpira anaonekana kwamba alikuwa kwenye offside position, aliyeuzuia
Aliyeuzuia mpira ni kwa sababu wakati mpira ulipokuwa unapigwa na mpigaji wa nani hii wa Biashara,
mpigaji Biashara United
yupo mchezaji ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea, yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani, lakini hanufaiki kwa kuwepo kwenye nafasi hii.
na ule mpira uliopigwa
Hanufaiki kwa kuwepo kwenye nafasi hii.
kwenye nafasi hiyo, ndio
Atakayetuliza mpira nyuma yake tayari kuna wapinzani wawili ambaye ni goalkeeper pamoja na defender wake. Kwa hiyo hao wawili wanasababisha huyu anayetuliza mpira na kupiga hiyo shoot na kukosa goli kuwa onside.
sawa sawa.
Hatumhukumu huyu aliyekuwa amezidi kwa sababu hakunufaika kwa namna yoyote na huo mpira.
Na huo mpira ingekuwa ametuliza akapewa yeye katika hilo eneo, hapo ndo tunasema
Sawa sawa. Au labda ilivyogonga post ingerudi uwanjani angeuchukua huyo, ndio angehukumiwa kwamba wakati mpira ulipokuwa ukipigwa yeye alikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
akaicheza yeye kuwa ni offside, ndio ya offside. Sawa sawa, nakuelewa vizuri.
Sawa Sheikh. Leo nakukimbiza Sheikh. Leo tuna matukio mengi kidogo.
Naona umeanza na munkari kweli kweli. Naona leo Osman Kazi umeanza na munkari kweli kweli.
Omar Mdoe.
Au unataka kuniambia kwamba kuna matukio
Omar Mdoe. Omar Mdoe.
ndio hii mechi ya JKT na Prisons eh?
Muone tu ana kamwili kadogo kadogo, lakini ana maamuzi makubwa. Nilimshangaa sana Jeremia Kasubi, goalkeeper wa, nimesemaje?
Kisubi.
Kasubi. Ah, okay. Soiba wangu huyo.
Ah, okay, sawa.
Yeah. Hivi Kisubi alichokuwa anabisha hapa
Ni kitu gani?
ni kitu gani Sheikh? Alikuwa anamiliki mpira nani?
Aliyekuwa anamiliki mpira ni huyo ni Dani Ruben Lianga huyo. Ni Dan Lianga ndo ambaye alikuwa anamiliki mpira, ambaye ni striker wa JKT Tanzania.
Sawa? Alikuwa anamiliki mpira huyo hapa. Ndiye alikuwa anamiliki mpira, sawa?
Ni Dani Lianga ndio.
Amedondokaje?
Ameguswa.
Hajaguswa, hajaguswa, hajaguswa.
Hajaguswa? Aha, kazi.
Hajaguswa. Hivi hapa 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 mimi mpira nimeugusa, sawa?
Ndio. Umeugusa.
Lakini nikifanya hivi, nikifanya hivi,
Kazi hiyo clip umeangalia vizuri kweli?
nijibu clip tutakuja kutizama hapa, au tufanye hivi hapa, mpira nimeugusa, au sio?
Eh? Aha. Umeushika mpira. Aha. Aha.
Si nimeugusa mpira, lakini nikifanya hivi
Ndio, ndio. Umeuachia.
nimeupiga, au sivyo?
Umeupiga. Kwani usipige na mguu mzee wangu? Mbona unateseka?
Kwa sababu moja,
Unaweza ukapiga na mguu mimi nikatuliza afu nikakurudishia.
au tufanye hivi. Unajua shehe, ni lazima uonyeshe kwamba uko practice. Wiki ijayo kuna haja ya kuja na uniform ya ureferee kwenye show.
Inabidi uje nayo.
Yeah.
Inabidi uje.
Humu bwana nashindwa kufanya vitu vingi, kuna vitu vingi.
Muda mwingi unakula jumba, hilo jumba wakati mwingine linakubana hilo.
Unaona hii? Hapa, hapa mpira
Umeuzuia.
nimeukanyaga.
Ndio, ndio.
Sawa? Nimeuzuia.
Umeuzuia, ndio.
Lakini nikifanya hivi
Umeuamuru.
uende, au sio? Sasa
Umeona lakini ilivyotuliza?
we mchezaji, kwani hatujui? Tunashangaa tu huje kwenye mechi zetu za Azam Media FC.
Osman Kazi,
Bana, tunagaragaza watu.
tunarudi, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha Osman Kazi baki hapo hapo kwenye ile tukio, usimalize uhondo, na tutakuja kukutoka kasi pia mtazamaji wa KipyengaChaMwisho. Naam, barabara kabisa. Karibu tena mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Bado tuko nawe, tuko sanjari kabisa na wewe, tuko sako kwa bako ndani ya KipyengaChaMwisho mara baada ya mapumziko mafupi. Osman Kazi, nilikukatiza hapo kwenye mechi yetu ya JKT Tanzania dhidi ya Tanzania Prisons wa Jela Jela na
Leo sina muda wa kupoteza Sheikh.
Tuende moja kwa moja kwenye tukio hilo.
Sawa.
Kwa hiyo hapa nilikuwa nazungumzia swala la discipline ya nani hii ya Jeremia Kisubi, goalkeeper wa Tanzania Prison.
Kisubi ndio. Tanzania Prisons.
Hivi unamlaumu referee kwa lipi? Kawalaumu waliofanya kosa. Waliofanya kosa si madefender wako. Unawatetea wao, unasikia kwa kumlaumu referee. Kuna vitu vingine vinakera bwana. Kweli kabisa vinakera. Kusema kweli kwamba makosa wamefanya defender. Huende kumlaumu defender, unamlaumu anayetoa maamuzi.
Maamuzi.
Kaka, hii kali.
Kwa hiyo Kisubi bwana hapo.
Hii kali. Bana, Dodi anafanyaga hivi vipindi vya kwenda kwa hoji hoji hawa. Inabidi awaambie, bana, nyie mnapoenda kuwalaumu marefari, kwa nini msiwalaumu madefender wenu wanaofanyaga hayo makosa?
Kwa hiyo mwamuzi kwa namna ambavyo kwa ishara ya Jeremia Kisubi mwamuzi alipaswa kufanya nini zaidi ya hicho?
Yaani hao wana bahati hawakuwepo wakati Osman Kazi anachezesha mpira.
Mzee ulikuwa unatoa kadi kama njugu?
Sheikh, kadi nilikuwa nafuata baadaye. Kwanza tutavaana.
Kweli?
Sio ngumi lakini tutavaana.
Kwenye maneno.
Utanijua tu kwamba huyu sio mtu wa mchezo mchezo huyo.
Kwa hiyo ulikuwa unaghadhibika mara kwa mara mzee wangu wewe.
Kaka, mimi nilikuwa napenda sana lisa.
Hukuwa mtu wa mchezo mchezo.
Mimi mkono nilikuwa sirushiwi. Hivi we subutu yako. Waulize wakina Ali Mayai, wakina nani, wachezaji wa zamani ambao nimewachezesha, ile generation ya kina Ali Mayai.
Kina Ali Mayai Tembele.
Watakwambia. Sheikh, sisi tulikuwa na discipline sana.
Mzee ulikuwa
Wachezaji, waamuzi, kweli kabisa there was high class of discipline, lakini sasa hivi discipline kidogo sijui kwa sababu wanamuona Omar Mdoe bado mdogo mdogo nini, wanataka kumuonea.
kimwili chake kidogodogo. Lakini waamuzi wa sasa hivi wengi ni vijana vijana pia.
Inabidi
Kina Hans Mabena hao ukiwatazama maingizo mapya.
kabisa kabisa. Twende mbele. Nimesema leo sitaki kupoteza muda.
Sawa mzee wangu.
Sasa hapa angalia tukio hili hapa. Hapa kuna tukio limetokea. Gwambina dhidi ya Polisi Tanzania. No, Polisi Tanzania dhidi ya Gwambina. Unajua Polisi Tanzania wanatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Ya Gwambina.
Uwanja niliojifunzia mimi urefari chini ya mikono ya almarhum Seif Nassor na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Sudi Abdi. Huu ndio uwanja mimi niliojifunzia urefari.
Sawa sawa. Arusha huo.
Yes. Hapa kuna tukio limetokea hapa. Umeona kitu?
Hapana, naona tu.
Hujaona kitu?
Nimeona mpira umepigwa.
Bwana, nilikutana na kakangu Juma Pondamali kwenye restaurant yetu moja ya Shibam pale Magomeni. Kaambia bwana, nimeona kipindi chako ulivyokuwa unachambua mechi ya Taifa Stars na Burundi.
Na Burundi.
Kaambia Sheikh, vipi? Akaniambia uliongea vitu fulani vya maana sana. Tunaenda kukutana na Tunisia alafu hutoi maamuzi kama haya.
Unasema la haula.
Naomba utizame hii tukio hapa. Hapa kuna tukio hapa.
Nimejaribu kutazama kwa karibu, lakini kadri ambavyo nalitazama ile tukio naona kama
Hapa. Hapa nataka nikuonyeshe.
ndio.
Hapa kuna tukio hapa. Bali nakupelekea taratibu. Angalia nini kinatokea hapa. Umeona kilichotokea? Angalia kwa umakini.
Sasa hapa nimeona. Nimemwona Rastaman, kama nitakuwa sijakosea ni Hassan Nasor Maulid.
Akifanya yake.
Kiungo wa katikati, na ndio yeye Hassan Nasor Maulid, kiungo wa Polisi Tanzania.
Kwa nini?
Na mpira ushaondoka wakati huo.
Kwa nini? Na
Mwamuzi hajaona ile tukio eh?
sio rahisi. Unajua macho ya mwamuzi yanakuwa kwenye mpira. Sawa? Kwa hiyo mpira ulivyopigwa lazima yeye, angalia hapa, angalia taratibu.
Hapo. Ingawa hiyo picha imejificha kidogo, lakini inaonekana hii hapa, hii hapa.
Nimeiona hiyo engo, lakini hiyo hapo
Umeona hapo eh?
kiwiko kile.
Sasa hichi ndicho tunachokiita kiwiko.
Kiwiko.
Umeona bwana?
Kikono kama cha paka hivi.
Tap, unapeleka kabisa kwenda kumpiga. Kwa hiyo Hassan Maulid hapa alistahili kabisa kuonyesha kadi nyekundu.
Hassan Nasoro Maulid. Kadi nyekundu kabisa, ni straight red card.
Red card, red card. Yes, kwa sababu gani? That is violent conduct. Hapa kwa na mpira wameondoka kwa mguu wote walikuwa chini. Sasa huo mkono umeenda kufanya nini?
Mwamuzi hakuona tukio hilo.
Bahati mbaya ndio hiyo.
Pengine ni nafasi ya kuwakumbusha waamuzi, inabidi kuongeza umakini kwenye kufanya maamuzi.
Sasa tunakuja kwenye ile kategori ya wale waliokuwa wanavurunda vurunda, Sheikh.
Sasa hivi ndo muda wao eh?
Amri Said.
Dah, bwana kibarua chake kimeota nyasi huyu.
Naweza nikasema aliyesababisha kibarua chake kuota nyasi ni mwamuzi msaidizi namba 2 katika mechi kati ya Mwadui na Mbeya City.
Mwadui na Mbeya City.
Sawa. Kwa nini?
Kwa nini kazi unasema aliyesababisha kibarua chake kiote nyasi ni mwamuzi msaidizi?
Kwa nini nasema hivyo? Kazi ya kocha kwanza, mpira unauona ulipo eh?
Naam, nauona vizuri.
Huu hapa mpira.
Ndio.
Sawa. Wakati mpira ukishakuwa juu, sawa, sio wakati ulipopigwa, tayari upo juu.
Ndio. Wakati mpira ushakuwa juu, ndio.
Mtizame mchezaji huyu wa Mbeya City na wa Mwadui.
Ndio.
Nani yuko karibu zaidi na goli la Mwadui?
Kwa haraka haraka unaweza ukashindwa kusema, lakini inaonekana kama mshambuliaji wa Mbeya City yuko karibu zaidi na goli la kwa namna picha ilivyosimama unaweza ukapata ukakasi kidogo.
Unaona anavyopita, amemnyoshea mkono. Nani alikuwa karibu?
Beki alikuwa karibu.
Unamwona beki anapitwa hapo, anapitwa huyo, kapitwa hapo, au sio?
Beki alikuwa karibu. Beki alikuwa karibu. Lakini hakuwa kwenye umbali ule. Hawakupishana sana.
Kwenye offside sisi tunahitaji hatua moja, sio? Hatua moja
Tena hatua moja kubwa.
hapo. Unamwona huyo anapita, huyo kapita, anakwenda kaufuata mpira, ameutuliza, alikuwa anaenda kabisa golini.
Na kaukuta mpira. Kufunga.
Assistant referee, bendera imepanda. Je, kama hii goli lingesawazishwa dakika zenyewe ndio hizi? Kibarua cha Amri Saidi.
Amri Said Jepstam.
Kwa nini tuseme maamuzi haya ndio yaliyosababisha Amri Saidi kusimamishwa Mbeya City
Kuzu. Kwa mujibu wa wamefikia makubaliano na mwamuzi.
kwa makosa yaliyofanywa na mwamuzi msaidizi?
Hapa ndo unapoona kazi ya Pilato ama ya mwamuzi inabeba ukubwa kwa kiwango gani.
Kiasi gani kazi ya mwamuzi Pilato ni kusimamia sheria, kusimamia.
Mwamuzi kutenda haki 17.
Sasa unapovunja zile sheria unasababisha ajira za watu zinaondoka.
Ndio, ndio, ndio. Maafa makubwa.
Hiyo ya kwanza, Sheikh. Tunaenda mbele
Hiyo ya kwanza nimeiona. Sawa.
na kuja tena kwa Ruvu Shooting.
Shooting Stars.
Bahati mbaya sana sana, nina visa vingi vya Ruvu, vingi.
Yeah. Hiyo inafanania na wingi wenyewe.
Umeona nilivyo tangu Sheikh Ruvu Shooting alishuka daraja baada ya goli walilofunga dhidi ya Stand United kukataliwa, goli la kusawazishwa, na wakaishia kushuka daraja kwenye ile mechi.
Kukataliwa.
Unakumbuka hiyo? Ndio maana nimesema
Naikumbuka hiyo mechi. Tena hapa kama ndugu yangu Masau Bwire anakutazama, inawezekana ukawa umemkumbusha mbali sana kwenye hilo tukio.
Uzuri mmoja, Masau Bwire ni mdau, sio Masau Bwire, Ruvu Shooting ni wadau wakubwa mno.
Ndio. Mno.
Hivi tunavyoongea hapa kambini kule, wao wanatazama kipindi.
Ndio, ndio. Kipenga cha mwisho.
Tungekuwa na access ya kupigiwa simu, naamini kabisa tungemwambia Masau Bwire, hebu tupigie simu.
Masau Bwire, ni kweli. Lakini pia hiyo ni faida kwa upande wao.
Wanajifunza Sheikh, watu wanajifunza hapa.
Wao wanaangalia wapi walipokwama. Ndio, ni faida kabisa.
Hapa offside iko wapi kaka?
Dakika ya 24 ya mchezo, Ruvu bila, KMC bila.
KMC bila. Hakuna offside.
Ruvu bila.
Na Ruvu ndo anakwenda kushambulia.
Yes.
Hakuna offside.
Angalia hapa.
Mwinyi Kazimoto alikuwa ametoka nyuma kabisa kama nitakuwa nimemtazama vizuri.
Unaona?
Hapana.
Goli
Ni goli, clear goal, Dan Ruben Lianga.
limekataliwa. Assistant referee huyu hapa, bendera
Iko juu.
offside gani?
Tusitafune maneno.
Sawa.
Mwamuzi hapa nikimtazama.
Dakika ya
Hebu rudisha nyuma pale kidogo kazi nikuonyeshe. Tena kidogo.
tena mpaka hapa
Hajanyosha bado kibendera, hajanyanyua bado.
hajanyanyua. Na Ford unamwona yuko sambamba na
Na Andrew Vincent Chikupe mlinzi huyo. Ndio mfungaji wao wa goli.
aliyefunga goli. Sawa. Kwa sababu baada ya kukataliwa hii goli, move iliyoanza ndio Andrew Vincent alienda kufunga goli.
Andrew Chikupe ndio. Iliyofuata wakaenda kushinda. Rudisha nyuma kidogo tu kwa faida ya mtazamaji. Kidogo tu. Kidogo tena.
Inarudi.
Hapo. Hapo ndio patamu. Ukimtazama Ayubu Ruben Lianga alipo na ukimtazama Andrew Vincent Chikupe mlinzi wa mwisho, hupati ukakasi.
Bwana samahani. Ayub Lianga? Hapana. Hii hapa ni Ruvu Shooting Sheikh.
Ruvu Shooting.
Yule yuko JKT.
JKT Tanzania.
Sawa Sheikh.
Tebane.
Huyu si.
Umenikumbusha patamu hapo.
Umeona bwana? Kwa hiyo
Umenikamata pazuri.
unaona hiyo? Hapa there's no offside. Hapa kuwepo na offside.
Hakuna offside. Hakuna offside.
Goli zuri la Ruvu Shooting lilikataliwa.
Limekataliwa. Hakuna offside kabisa.
Sawa. Namsikitikia sana mwalimu wangu Charles Boniface Mkwasa.
Mkwasa.
Yaani wana wakati mgumu sana ambao yanatokana na makosa yanayofanywa na
Na waamuzi. Waamuzi raundi hiyo wamepuyanga.
jamani waamuzi, jamani jamani jamani, chonde chonde jamani.
Chonde.
Sasa njoo tuangalie goli la nani hii?
La.
La Polisi Tanzania, goli la kusawazisha. Sheikh, nimekuambia wiki hii waamuzi wasaidizi.
Umewasifu sana. Yaani hii imekuwa ile ya mgema.
Sawa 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 sawa.
Wewe raundi zote sita unawasifu tu waamuzi.
Wakaona kumbe tuko vizuri, tuko vizuri.
Kumbe tuko vizuri.
Kaka, angalia hii hapa. Polisi Tanzania Gwambina.
Naiona.
Dakika ya 87 ya mchezo.
Na saba. Moja moja ngoma hiyo.
Gwambina anaongoza hapa, alikuwa anaongoza 1-0.
Hapo 1-0.
1-0. Kwa sababu hii ndio ilikuwa goli la kusawazisha.
Ndio goli lenyewe. Sawa.
Sawa. Kwanza tuangalie goli lenyewe. Haya yalikuwa ni marudio. Goli ndio hii, wanaenda kushangilia. Sawa. Aliyefunga goli wakati mpira ulipokuwa ukipigwa, wakati unapigwa mpira.
Mpira. Na huyo anayepiga mpira ni Tarik Seif Kiakala.
Okay.
Ndio mpigaji wa huo mpira.
Okay. Yuko nani? Yuko Polisi Tanzania sasa.
Yuko Polisi Tanzania.
Safi sana. Safi sana. Okay, na aliyefunga goli captain
Aliyefunga goli hapo kidogo nimepata kwa kasi, jina lake limenitoka.
wa Polisi Tanzania ni nani?
Yaani kabla hujaniuliza hilo swali nilikuwa natafakari kichwani.
Ni nani?
Jina lake
Anyway, okay. Tunamtambua kwa uniform. Tayari alikuwa kwenye offside position.
nadhani huyu ni sio kama Pato, nadhani ni Pato.
Polisi Tanzania Patongonyani, yes.
Ni Pato, ndio Pato Ngonyani huyu.
Yeah, sawa sawa.
Huyu ni Pato Ngonyani ndio.
Polisi Tanzania ni Patongonyani, sawa. Kwa hiyo tayari alikuwa kwenye offside position.
Offside position. Aliotea.
Yeah. So kaka, una historia uwanja.
Uwanja wako huu.
Una historia uwanja. Sawa bwana. Kwa hiyo mno, lakini alikuwa karibu zaidi
Lakini kichwa kizuri sana kile amefunga. Na goli la mpinzani wake kuliko wapinzani.
kuliko wapinzani wawili. Sawa kaka.
Umemnasa kwenye mtego wako. Tunamaliza na hiyo kabla ya kwenda kwenye mapumziko, si ndio?
Bwana, leo mbona mapumziko mengi ndugu yangu. Haya bwana. Sawa, twende kwenye mapumziko tena.
Haya, tunakwenda kwenye, tukirudi tunakuja sasa kwenye kubwa.
Tukirudi tuna jambo letu.
Ya bana, kukumbusha kwamba Simba na Yanga zimecheza leo. Simba akicheza katika
Sheikh, goli la pili la Azam vipi?
goli la pili la Azam ambalo amefunga Idi Nado kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Ihefu.
Offside ile.
Goli safi.
So offside.
Hakuna offside.
Kweli?
Imetokea wapi?
Bana offside bana.
Hakuna offside mzee wangu. Mzee vipi?
Bana lile offside bana.
La Idi Nado uwanja wake wa nyumbani.
Goli offside.
Kama ulivyo uwanja wa nyumbani wa Sheikh Amri Abeid kwa OsmanKazi.
Bwana, tunakwenda kwenye Osman Kazi. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tena hapa, kaa hapo hapo kwenye kiti chako, vuta maji ama soda, upige kidogo, alafu tutakuja na sisi kukujuza mengi yaliyojiri katika raundi ya saba, lakini pia matukio kede kede kwa mechi za viporo Simba na Yanga.
Haya, tuendelee.
Naam, swadakta kabisa. Karibu tena mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Tuko ndani ya KipyengaChaMwisho, darasa huru kabisa linakupa nafasi ya wewe kuweza kukutoa kwa kasi kwenye kuangazia matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye michezo mbalimbali ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini pia kwenye mechi ambazo zimechezwa leo, mechi za viporo. OsmanKazi bwana, tuendelee na kazi ile ya kuwatoa kwa kasi watazamaji.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tuna matukio 8.
Matukio, muda wangu unatosha, tunaangalia yote, zinatosha sana.
8. Dakika ngapi tunazo?
Endelea. Ukiwa umepoa poa nitakukimbiza kidogo. Tuna dakika 20.
Kudaka mpira nje ya 18. Ni kosa ya kadi ya njano na kadi nyekundu.
Kudaka mpira nje ya
Au kucheza mpira nje ya 18
kucheza na mikono kwa maana goalkeeper.
kwa mikono kwa goalkeeper. Sawa?
Ni kadi ya njano.
Ni either kadi ya njano au nyekundu.
Namuona hapa Peter
Mwamuzi Nasro Mwinchui, soiba wangu,
amepuyanga.
no? Nani kasema kapu Yanga?
Yuko sawa sawa.
Nimekwambia kucheza mpira nje ya 18 ni kosa ya kadi ya njano na nyekundu.
Ni kadi
Sasa kwa sehemu ambayo Manyika ameucheza huu mpira, kuna vitu vya kutafakari.
Manyika, Manyika Junior.
Sawa. Huu mpira, huyu mshambuliaji wa Alliance.
Gwambina sio Alliance, ni Gwambina.
Hawa ni Gwambina, sorry, yeah. Jezi hizo zinachanganya. Alliance wako daraja la kwanza sasa hivi.
Nje ya 18, sahihi kabisa.
Huu mpira, huyu mshambuliaji alikuwa anaelekea wapi? Alikuwa anaelekea golini au alikuwa anaenda pembeni mwa goli?
Ya goli.
Ngoja tuanzie hapa.
Golini ama pembeni ya goli.
Yeah.
Mshambuliaji alikuwa anauvuta pembeni then aupige kati.
Alafu aupeleke katikati.
Katikati.
Ingekuwa ameupiga ule mpira unaelekea.
Kuelekea golini.
Unakumbuka kuna siku nilikuchorea ile mistari ya nani hii ya clear goal scoring opportunity.
Mistari mekundu ile.
Ingekuwa ndani ya zone ile, sawa, Manyika angeonyeshwa kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Lakini kwa huku pembeni na mwelekeo wa mshambuliaji wa Gwambina alipokuwa anaelekea, hakuwa anaelekea golini, alikuwa anaenda pembeni. Kwa maana hiyo,
Huo mpira ni kweli Manyika aliudaka nje ya 18.
yes.
Sio kwamba ulikuwa katikati ya mstari.
No doubt. No doubt. Hii hapa. Hii hapa. No doubt.
Pamenitosha, pamenitosha. Pamenitosha.
Umeona hapo?
Hapo uko ndani bado. Mpaka hapo mpira uko ndani ya 18.
Mpira haukuwa ndani ya 18.
Mpaka hapo. Hapo sasa ndio umetoka nje.
Hapo. Sawa. Yupo nje hapo. Hapo yupo nje. Sawa. Kwa hiyo kaucheza kwa makusudi nje ya 18 na Nasro Mwinchui bila makosa amemwadhibu kwa kadi ya njano.
Amepokea zawadi ya kadi ya njano. Kuna msifu mwamuzi katika tukio hilo.
Haya. Hapa hii tukio lilikuwa na maswali mengi, lakini mimi nimelichukua kwa sababu moja. Polisi Tanzania baada ya kusawazisha goli, kuna hili tukio la mchezaji wa Gwambina ambaye anaonekana yupo chini. Unamwona captain wa Gwambina Masawe akimshurutisha mwamuzi kwamba kamuulize mwamuzi msaidizi wako kaona hii tukio, nini kilichotokea. Lakini kwa majukumu ya Mwinchui, kwanza anatakiwa kuhakikisha usalama wa mchezaji ambaye yupo chini.
Wa mchezaji. Sawa sawa.
Baada ya hapo usalama huo ukisha kuwa,
Ndio ile goli ile.
hii ndio ile goli la kusawazisha. Sawa? Kilichotokea, unasikia?
Huyo hapo.
Mwamuzi msaidizi. Mwamuzi msaidizi hapa line 2 alikuwa nani? Shafi Mohamed. Sasa Shafi Mohamed huyu mbona mwamuzi wa siku nyingi, offside hii imempitaje hii?
Hiyo anaenda kumuuliza, naona hapo
Lakini anampa maelekezo. Ni moja ya majukumu ya mwamuzi msaidizi kumweleza mwamuzi tukio lolote ambayo mwamuzi hajaliona, lakini yeye atakuwa ameliona. Kwa hiyo baada ya kupata maelekezo ya mwamuzi msaidizi, anaenda kuchukua nani,
maamuzi.
Darwesh Saliboko alienda akaonyeshwa kadi nyekundu. Sawa. Tukio hilo mwamuzi hakuliona, na sio lazima mwamuzi alione. Aliyeliona mwamuzi msaidizi amemsaidia mwamuzi wake kwamba bana, kilichotokea ni nenda kamwadhibu huyu mchezaji. Kwa hiyo ni sahihi kabisa mwamuzi msaidizi kumwelekeza mwamuzi tukio lililotokea, alafu mwamuzi analichukulia hatua. Sawa boss.
Sawa sawa.
Haya, twende kwenye penalty ya Mtibwa dhidi ya
Nimekuelewa vizuri hapo. Penalty ya Mtibwa dhidi ya Namungo.
Namungo.
Mtibwa.
Salum Kihimbwa. Bwana, kwanza naomba nichukue fursa kumpongeza mtu wetu wa Slomo, Zaka. Huyu bwana mara nyingine anakuwaga editor wa Kipenga cha Mwisho. Yeye ndiye aliyetupa hizi replay zote ambazo zinatutosheleza kumuonyesha mtu kwamba bwana, hapa kilichotokea, mimi sitaki kupoteza
Wakati.
wakati sana hapa.
Leo utaki kupoteza wakati.
Leo na matukio mengi she.
Unafanya na wakati kwa wakati, usije ukakosa wakati.
Hapa mimi napataka hapa. Napataka hapa.
Hapo kwenye kisigwato kinavogonga mguu.
Hapa, hapa. Bado hapo. Hapo. Mimi napataka hapa tu. Sawa she.
Sawa sawa.
Mimi napataka hapa. Umeona kitu kilichotokea?
Nimeona.
Salum Kihimbwa yuko kwenye kasi, anaufuata mpira. Sawa? Defender katumia ujanja baada ya kuona kwamba kajaribu kumvuta, kajaribu kumzuia nini, lakini Kihimbwa unamzuia zuia vipi? Hana tofauti na yeah.
Msumbufu sana, ni aggressive kweli kweli.
Moja kwa moja
Katika lugha yetu unaweza ukasema chakaramu, amechangamka mno huyo Salum Kihimbwa.
sana. Na bahati mbaya, labda nitoe hiyo wito, mmoja kati ya wachezaji ambao wanapataga shida sana wakiwa uwanjani ni Salum Kihimbwa. Anachezewa rafu sana nyingi.
Rafu nyingi sana. Nakumbuka tuliangalia ile mechi yao na Simba na Yanga pia.
Yes, yote mpaka akamwambia referee, amwambie nani, Lamine Moro, cheza mpira bwana.
Alipata shida sana Kihimbwa. Naikumbuka vizuri ile. Kihimbwa anateseka kweli kweli.
Wawa na nani, ai,
Yaani walinzi huwa wanapata shida wakicheza na Salum Kihimbwa.
anawasumbua sana.
Mnyumbulifu mno.
Kwa hiyo ni penalty dhahiri kabisa ile.
Lakini unaweza ukasema pia ukiliachia hilo tukio, nimpe faida pia anayetutazama. Ukiliachia hili tukio vizuri, hii picha ukiachia, utaona alikwenda kufanya kosa ambalo ni la kizembe kabisa.
Defender.
Yeah. Kwa sababu ukitazama direction ya huu mpira haukuwa unakwenda golini. Irudie utaona. Huu mpira ukiuangalia kazi, huu mpira huu ulikuwa haukuwa unakwenda golini.
Ni kweli
Na pia wana faida nyingine, walikuwa kuna mabeki wawili na kuna goalkeeper golini.
wawili wengine yeah. Sasa kuna kimoja, hebu tuangalie vizuri tukio sawa.
Tumsifu tu Salim Kihimbwa, alifanya ujanja wa kutosha sana.
Ehe,
Umeona?
alikuwa anaenda pembeni yeah.
Haukuwa unakwenda golini mpira huu.
Hapakuwepo na haja ya kufanya nini.
Hakukuwa, yani huo mpira ulikuwa unaenda pembeni.
Kitu kimoja ambacho napenda kuwasifu,
Kibaya kaugusa huo mpira. Kihimbwa huyo anaondoka. Ya kwanza cheki alivyovuta sasa.
kaweka mkono akamkosa.
Kaweka mkono akamgonga. Tena alivyo mjanja huo mguu wa Kihimbwa, umeona?
Sio kwamba amemgonga bahati mbaya, ile ni timing.
Yaani Kihimbwa ni mjanja, ametumia ujanja mwingi sana, tumpongeze tu.
Timing. Yeah.
Kama striker ametumia, ndio maana ukasema hilo eneo ni hatari sana.
Bwana, gol la pili la Azam offside.
Kweli.
Offside.
Goli alofunga Idi Nado.
Offside.
Kazie, ushaanza mambo yako sasa.
Offside kaka. Offside.
Offside imetokea wapi?
Mimi nimeambiwa offside.
Hebu tuone sasa kama ni offside ya kweli. Umeambiwa na nani?
Mimi nimeambiwa
Muone Idi Nado.
bana offside. Offside ile hapa.
Kazi? OsmanKazi.
Offside. Mimi nimeambiwa. Mimi sijasema bana.
Iko wapi? Iko wapi?
Mimi sijasema offside.
Ah, wewe hujasema.
Mimi nimeambiwa offside.
Mzee una taabu sana. Ukitazama kwa haraka haraka unaweza ukasema kweli ni offside. Hata mimi
Obvious. Obvious.
wakati naangalia kazi nilijua ilikuwa ni offside.
Yeah. Sheikh, libero haijawahi kumwacha mtu salama. Libero haijawahi kumwacha mtu salama.
Salama.
Haifichi.
Kila kitu ni bayana.
Ingawa kuna watu wanasema mistari ya ajabu ajabu. Na kweli hii ni mistari ya ajabu ajabu. Haimwachi mtu salama.
Sawa sawa.
Sawa? Hii mistari ya ajabu ajabu hii itizame hivi hivi.
Haimwachi mtu salama.
Haimwachi mtu salama hata siku moja.
Sawa sawa.
Haya bwana. Sasa tuanze kuchora.
Sawa. Mpigaji wa cross Mpumelelo ana assist 4 huyo mpaka sasa hivi.
Prince Dube, Idi Nado.
Idi Nado uwanja wake wa nyumbani huo.
Sawa. Ihefu,
Mlinda mlango.
defender wa kwanza, defender wa pili.
Defender wa pili.
Sasa offside sisi tunaipimia wapi? Kuwa karibu zaidi na mstari wa goli.
Na goli.
Sasa kitu gani kikiwa karibu zaidi?
Ndio.
Mkono wangu uko karibia na screen.
Sawa.
Sawa. Mguu wangu uko karibia na screen.
Upo karibu na
Au sivyo?
Ndio.
Mguu wangu hapa uko karibia na screen.
Sawa sawa. Na screen.
Kwa hiyo mstari wa libero utachorwa mpaka kiungo, sehemu moja ya viungo vyangu ukiondoa mkono, ukiondoa mkono.
Ukiondoa mkono.
Unajua kwa nini nauondoa mkono?
Sijui.
Kwa sababu mkono hauvunji offside.
Mkono hauvunji offside.
Offside, yes, mkono hauvunji offside. Kwa sababu adhabu ya kunawa mpira,
Ndio.
kunawa mpira ni adhabu inayoadhibiwa kwa pigo kubwa. Inaadhibiwa kwa nini?
Kwa pigo kubwa.
Kwa pigo kubwa.
Ukimpa faida mtazamaji ambalo huwa ni
Direct free kick na sio penalty kick. Direct free kick. Ikitokea imetokea ndani ya penalty box ya mtu ambaye anaushika kwa mkono, ndo inabadilika inakuwa penalty kick.
ameunawa mpira, inakuwa
Sawa?
darasa huru hilo. Kazi nimekupata barabara.
Naam Sheikh. Sawa.
Sawa.
Sasa
Kwa hiyo hapo kwa mintarafu hiyo ama kwa mnasaba huo, mkono wa Idi Nado ni kweli ulikuwa ndani.
no problem. Lakini kama angeucheza mpira kwa mkono ingekuwa ni direct free kick, pigo ambao ukiweka mpira hapa ukapiga moja kwa moja kwenye goli la wapinzani na mpira ukaingia, itahesabika kuwa goli.
Ni goli.
Lakini kama angehukumiwa kwa offside, pigo hilo ni pigo huru dogo, indirect free kick, pigo huru dogo ambayo ili ufunge goli lazima lichezwe na watu wawili,
Free kick. Do. Uguswe mpira. Watu wa mpira tunasema lazima mpira uguswe.
uguswe.
Nimekuelewa mzee wangu.
Sawa. Kwa hiyo ni goli zuri kabisa. Nilipigiwa simu nyingi sana, kuna group moja nikawapiga humo humo. Uzuri mmoja, KipyengaChaMwisho tuna vifaa vya kutosha kuthibitisha.
Yaani jukumu letu sisi KipyengaChaMwisho ni kuwaondoa ukakasi watazamaji na kuwapa darasa.
Sasa ukiwa mwanafunzi mbishi, baki na ubishi wako.
Ukiwa mwanafunzi mbishi,
Mbishi tunakuacha na ubishi wako.
sawa sawa, ndio.
Bwana Simba
Bana, hii mechi ya leo Mechi ya leo hii.
poa. Sheikh. Hii goli vipi ile?
Goli limekataliwa bwana, wakisema kuwa ilikuwa ni offside.
Offside sio offside?
Ni offside. Ni offside.
Offside sio offside. Lakini mbona mpira umemgonga mchezaji wa Simba wakati unakuja huku?
Kuna deflection kweli hapo?
Hey, angalia hapa.
Mimi basi.
Angalia hapa mpira utakavyo.
Mpira unapotoka, sawa?
Angalia hapa.
Ehe.
Umeona eh? Umepanda juu. Sio umemgonga mchezaji wa Simba.
Amemgonga.
Eh? Sasa offside hapo inatoka wapi?
Amemgonga. Sio hiyo faida ya kwamba kuna wachezaji wawili kwenye goli la mpinzani ukilinganisha na idadi.
Mpira si umemgonga mchezaji wa Simba?
Hapo kidogo napata shida.
Mpira umemgonga mchezaji wa Simba.
Wa Simba.
Alafu umeenda umemdondokea mchezaji wa Prison ambaye akafunga goli. Assistant referee kanyanyua kibendera kukataa
Lakini alikuwa wakati huo, lakini alikuwa kwenye offside position.
wakati mpira unapigwa awali. Lakini si wanasema bwana mpira umeguswa
Na mpinzani.
na mpinzani, sikaugusa. Ameshaugusa, si offside inavunjika.
Tupe darasa hapo. Tupitishe kutupa darasa huru.
Hongera kwake mwamuzi msaidizi namba 2.
Kwa nini unampa hongera?
Kafanya kazi yake vizuri.
Na hiyo swala ambalo alikuwa anaongea mara ya kwanza,
Yes. Yes. Hapa sasa. Twende hapa.
tuna dakika 10, tuna dakika zetu 10 za kujidai.
10 zinanitosha. Matukio nayo 4 hapa zinatosha kabisa. Sawa. Baki hapo hapo.
Tena ngoja nifungue na koti langu kabisa hapo.
Tufungue. Mimi hapa, mimi sifungue.
Aha.
Mimi nimejikoki hapa.
Sawa.
Tarehe 28 kesho kutwa nishajikoki, kichinjio nacho hapa.
Sawa.
Bwana.
Naam.
Hii
Umeupiga mpira?
nimeupiga, nimekusudia kuupiga huu mpira.
Kuupiga mpira. Ndio.
Sawa? Haya, upige huu mpira.
Rula hiyo.
Hii je, nilikusudia kucheza huu mpira namna hii?
Ulikusudia lakini sio kwa namna hiyo. Ulitaka kupiga na mguu wa kulia ukapiga deflect.
Nimepiga deflection. Nimefanyaje? Nimepiga deflection.
Umekugonga mpira.
Lakini hii nayo bado nahesabika kwamba mpira nimeucheza kwa sababu nimeuona huu mpira ulivyokuwa unakuja.
Kwa na mimi nikifanya hivi
Lakini ikiwa kwa hapa, hebu nigonge hapa. Sawa, distance hii mimi sina uwezo wa kuchukua maamuzi ya haraka kwa distance hii.
maamuzi. Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo kuna swala la distance, alafu kuna deflection, yani mpira una deflect kwako.
Aha.
Au sio? Nirushie labda unigonge hapa.
Takuchafua mzee wangu.
Sheikh. Hapa yani kinachotakiwa iwe sawa.
Upo kazini.
Hii tunasema ni deflection kwa, na ndicho kilichotokea hapa kwamba wakati mpira ulipokuwa ukipigwa, sawa, ngoja tufanye vitu vyetu hapa, sawa.
Okay. Kilichotokea. Sawa.
Hapa rangi kijani hatuna, acha tutumie nyeusi, tuwape nyeusi, sawa.
Nyeusi.
Wakati mpira ulipokuwa unapigwa hapa,
Ndio.
sawa, au ngoja, samahani, acha nipate ule mstari safi. Hapa ndipo mpira unapopigwa, sawa.
Sawa sawa. Sawa.
Tayari 2, 3, 4. Hawa namba 2, 3, 4 walikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Walikuwa wengi. Offside ya kuotea.
Hapakwepo na
Zaidi ya mlinda mlango, hapakuwepo na wachezaji wengine.
wachezaji na hapakwepo na mpinzani wa pili, au sio?
Mpinzani wa pili.
Kwa hiyo kama hapakwepo na mpinzani wa pili, ina maana hao walikuwa wamezidi.
Sawa sawa.
Sasa hichi kilichotokea hapa sio kwamba ameucheza huo mpira, ule mpira ume deflect kwenye mwili wake na umeenda.
Deflect. Sawa sawa.
Lakini ingekuwa tena alikuwa Jonas Mkude ambaye mpira ulimbabua yeye, unaona, angekusudia Mkude eti kaurudisha mpira namna hii, unasikia, angeucheza ule mpira akaurudisha, ndio tutasema kwamba ameucheza ule mpira, lakini hii ni deflection.
Ulimgonga.
Kwa hiyo mwamuzi msaidizi namba 2 alikuwa sahihi kabisa.
Amefanya kazi yake vizuri.
Yes. Sasa
Huo mzee.
naomba mpira wangu wa kwangu Sheikh.
Kila mtu na kwake, au sio?
Kila mtu ana wake.
Ehe.
Haya.
Morrison bwana amekuwa na matukio kadha wa kadha.
Bernard Morrison, eh? Mzee wa kukera huyo.
Leo kakerwa yeye. Leo kakerwa eh?
Bernard.
Wamkera. Shomari Lawi, mmoja kati ya waamuzi wenye matukio kadha wa kadha.
Ndio.
Hivi mwamuzi ushatoa maamuzi. Sawa. Angalia hii hapa. Fauli ya kwanza hii hapa kachezewa Miquissone, mpira umeenda kwa
Ya Miquissone. Morrison.
Morrison. Sawa. Anaukamata mpira. Hivi baada ya kukamata mpira Morrison anafanya nini hapo? Kuna kitu anakifanya? Huyu mchezaji wa Prison, huu mpira ameufanyaje? Morrison si alikuwa baada ya kucheza foul, si alikuwa amekamata mpira?
Ndio.
Ni haki yake, sio haki yake kukamata mpira?
Ni haki yake kwa sababu wao wanashambulia.
Sasa huyu wa Prison hapa, hiki kitendo gani hichi alichokifanya?
Si cha kiungwana.
Yellow card hapa itastahili.
Kabisa.
Sawa.
Si kitendo cha kiungwana.
Nilishangaa sana kama mechi hii kipindi cha kwanza kukosekana kadi ya njano hata moja.
Ingelikuwa wakati huo kina Morrison wao ndo wanauzuia huo mpira na wao wanaenda kushambulia, ingekuwa kidogo lakini
Yes. Yeah. Ingekuwa ni tofauti. Lakini kafanyiwa foul yeye, anaumiliki mpira yeye,
tena kuna faulu mbili ambazo zimefanyika, na pengine faida ya kwamba faulu ya kwanza haikutolewa kwa sababu bado Miquissone alikuwa anaumiliki mpira
alikuwa anaumiliki. Baada ya kupoteza, baada ya hii foul kutokea, ilistahili kabisa aliyemchezea foul Miquissone na
kupata kadi ya njano. Morrison. Majina yao yanachanganya kidogo, Miquissone na Morrison.
hao Masonson hao, yuko Son moja yuko Tottenham Hotspur.
Sana sana. Tuendelee kazi, naona muda unatutupa mkono hapo.
Sawa.
Aha.
Kwa hiyo kidogo naweza nikasema kwamba nani Lawi players management kipindi cha kwanza hakuwa vizuri.
Mwamuzi hapo ameteleza. Shomari Lawi
Yeah, hakuwa vizuri kabisa kwenye players management kipindi cha kwanza.
akiwa anatazama kipyenga cha mwisho leo, pengine atapata nafasi ya kujifunza kupitia darasa huru hili la kipyenga cha mwisho.
Haya.
Sawa.
Bwana Morrison inadaiwa amenyimwa penalty mbili kwenye mechi ya leo.
Bernard Morrison.
Fauli ya kwanza hii hapa hii. Penalty. Penalty au sivyo?
Bwana mjanja sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao
Hii ilikuwa faul sawa, lakini hapa mimi sijaona faul, alijiongeza hapa.
Bernard.
Bernard Morrison hapa alijiongeza.
Tuone wakati huu ni Benjamin Asukile.
Yes. Unaona hakuna foul, yeye tu akajitwist kwenye huyu,
Jumanne ni kazi Alfadhili huyu ambaye amempush.
amempush.
Kama kazi. Hebu angalia hapo nyuma, hakuna mikono. Hiyo hapo. Hapo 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 natosha hapo hapo.
Twende hapo.
Mzee anataka kunitibua sasa.
Ha, twende. Potelea mbali. Potelea mbali.
Jumanne Alfadhili, angalia huo mkono.
Kuna pushing, kuna pushing. Uko wapi huo mkono? Uko wapi mkono unaosukuma hapo bwana wewe?
Nimeangalia vibaya.
Kuna hapo kasukuma Morrison hapa.
Nimeangalia vibaya, nimeangalia vibaya. Kwa kariba.
Angalia dogo, dogo angalia. Angalia dogo.
Twende ya mwisho kazi. Naona muda watu kimbia kweli kweli.
Bwana na hii kweli ya mwisho.
Na hii ni ya mwisho kweli.
Hii kweli ya mwisho. Hii ya mwisho hii. Hii tukio la mwisho hili. Hili Lawi mimi ninaye.
Haya.
Hii Lawi mimi ninaye. Hapa Lawi mimi ninaye. Nisaidie.
Kwa kalba na tajriba ya Bernard Morrison, sikutaraji mpira huo ungelikwenda nje kirahisi namna hiyo.
Kaka.
Kazi, kuna penalty kweli hapo?
Twende taratibu.
Tuna dakika 2, kuna contact kweli hapo?
Kaka, twende taratibu.
Taratibu kama uji na mgonjwa.
Nani kaucheza huo mpira?
Morrison kaugusa na ndio maana mpira umesogea mbele.
Ehe. Angalia mguu wa kushoto unafanya nini hapo? Mguu wa kushoto unafanya nini?
Umemaliza mchezo.
Kaka.
Tusisumbue mahakama.
Kaka. Mguu wa
Tusisumbue mahakama. Wa kushoto clear penalty.
Mguu wa kushoto dakika ya mwisho kabisa ilikuwa hiyo.
Nimesema tukio la mwisho hili Sheikh.
Na la mwisho kweli.
Hili la mwisho hili.
Bwana mzee ujambo lakini.
Mimi ishu yangu uko hapo kwenye mguu wa kushoto.
Wa kushoto.
Huo mguu wa kushoto umefanyaje?
Ni kweli, ni kweli. Mguu wa kushoto kweli umemgusa.
Eti.
Bwana nikushukuru sana Osman Kazi.
Mimi show naimalizia hapa bwana, hebu subiri bwana. Hii show inabidi nimalizie.
Inabidi tuimalizie hapo.
Subiri bwana, subiri. Hii show mimi naimalizia hapa.
Kazi wakati huo anataka kuendelea, mimi nikitazama kwenye kronomita yangu hapa na sekunde, tuimalizie hapo hapo.
Kaka, hii show mimi naimalizia hapa. Bwana,
Panatosha. Na mimi hata sifungi leo kipindi.
leo anayetuongoza matangazo nani shehe wangu?
Mboka yupo na Yusuf MJ.
Sheikh Yusuf atuwekee full screen hiyo wakati tunatoka.
MJ. Sheikh Yusuf tuwekee full screen. Bwana tukushukuru sana mtazamaji wa Azam TV hasa kwenye kipyenga cha mwisho. Hatuna la ziada. Kumalizika kwa kipyenga cha mwisho hivi leo ndio maandalizi mazuri kabisa ya kipyenga cha mwisho kinachofuata. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Bwana, hatuimbi happy birthday Mkwanga.
Kwa Charles Mkwanga, Tumpigie makofi matatu.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Bye bye, hadi wakati mwingine tena mtazamaji.